Karibu kwenye Kamuhangire Podcast ndugu yangu, na hii ni sehemu nzuri ya kujifunza, kuzungumza na kubadilishana mawazo kuhusu maisha, biashara, marketing pamoja na ubunifu. Alright? Today we are going to dive into something really, really powerful. Tunataka tujifunze jinsi ambavyo the fact kwamba biashara yako ni kama kioo cha wewe kama mfanyabiashara au wewe kama kijana. Kwa hiyo wewe ukikua, as you grow, your business grows too. Na hii ni concept ambayo nilikuwa naichukulia poa sana, lakini as time goes nakuja kuiona kwamba ni kitu serious sana. Kwa hiyo kaa na mimi mpaka mwisho kwenye hii episode, na mpaka mwisho nitakuwa nimekupa tips na kila kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya kuiongeza speed safari yako ya biashara, na uweze kujitambua wewe na kuielewa biashara yako vizuri ili uweze kupata mafanikio kwenye biashara yako. Alright? Sasa nataka tuelewe kwanza inamaanisha nini mtu anaposema kwamba biashara yako ni wewe, your business is you, kwamba biashara yako ni reflection ya wewe ni mtu wa aina gani. Okay, so unapokuwa na biashara sio tu kwamba watu wanakuja kwako kununua bidhaa na kuondoka. Hiyo sio kweli. Labda unauza huduma, unauza chochote kile unachokiuza, watu hawanunui kile kitu, watu wanakununua wewe mara nyingi. Kwa hiyo mteja akija kwako wewe kutafuta, sio tu wananunua kile kitu na kuondoka, wananunua energy yako, wananunua values zako, vitu unavyoviamini, jinsi unavyofanya mambo na jinsi unavyowasiliana nao. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo wanavinunua kwa sababu wanavikubali sana. Angalia mfanyabiashara ambaye hana uhusiano mzuri na binadamu au watu, uone kama anapata wateja. Atapata wateja kwa kuwa labda anajulikana, lakini watakuwa ni wachache ukilinganisha na yule mtu ambaye watu wanamkubali by default. Kwa hiyo if you are chaotic, kama umejawa na chaos au hauna uaminifu, hauko organized, hauna consistency, yani itakuwa vigumu sana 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 wewe kuyafikia yale mambo unayotaka kuyafikia, kwa sababu biashara yako itaonesha watu kwamba wewe uko hivyo. Lakini ukiwa intentional, ukiwa na discipline ya kutosha, ukiwa na ubunifu kwenye mambo unayoyafanya, biashara yako itafika kule unapotaka kwenda. Kwa hiyo na usiniambie kwamba kuna kundi fulani la watu pekee ndo wana uwezo wa kuonesha hizo sifa zao nzuri. Hapana, hata wewe una hizo sifa nzuri, ni basi tu haujui namna ya kuzileta hizo. Ngoja nikupe mfano. Let's say unamiliki biashara kwenye mtandaoni. Kama hauna ratiba ya kupost, haujibu comments za wateja wako, wateja wako watajua kwamba huyu jamaa anapost kila siku au huwa anapost mara chache, lakini tukimtext DM hatujibu. Okay? Mimi watu wangu wananiuliza mpaka mic. Oh, mwanangu Mark Benefix, nimependa kazi unayoifanya. Hiyo mic yako ni mic ya aina gani? Sasa japokuwa mimi sio mtu wa electronics au mtu wa tech, na wajibu I say hii mic yangu. Tena sometimes natengeneza hadi video na waelezea mic yangu ni mic fulani. Sasa nataka ukae chini sasa hivi ujiulize. Fikiria kama una notebook pembeni, kama mimi waga nakaa sana na notebook. Hakikisha unakuwaga na notebook, okay? Chukua notebook, chukua kalamu na karatasi. Jiulize ni maeneo gani kwenye personality yako biashara yako inaonesha watu. Je, ni ucheshi? Unaonesha busara? Ni nini? Ni kitu gani ambacho unaonesha? Kaa kwanza ujiulize kabla hatuja dive kwenye vitu ambavyo unaweza ukafanya kuweza kujibadilisha au sio tu kujibadilisha basi kujikuza, kwa sababu sifa zote ambazo ni nzuri uko nazo ndani yako tayari. Ni basi tu ubongo wako haujui namna ya kuzichambua. Okay? Nataka uandike hapo chini, kama ni kwenye comments somewhere, andika. Kama hauna sehemu ya kuandika, andika kwenye comments. Okay? Sasa nataka tuzungumzie hatua za kufanya kuweza kujikuza na kukuza yale mazuri ambayo yapo ndani yako. Okay? Kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu sana uitumie biashara yako kureflect mambo mazuri yaliyopo ndani yako. Mmoja wa wateja wangu ni rafiki yangu mmoja. Yeye ni mtu wa fashion na ni mcheshi sana. Kwa hiyo ukiwa naye kwenye maisha ya kawaida huwezi kuhisi kwamba jamani mcheshi kiasi hicho. Lakini kwenye mitandao ya kijamii amejitahidi sana kutumia ubunifu wake kuonesha ucheshi. Kwa hiyo amejitambua kwanza, akajua na ucheshi ndani yake na ametumia huo kuleta na kuvutia wateja.
So nataka unielezee ndugu yangu, wewe unahisi vitu ambavyo viko ndani yako ni vitu gani ambavyo unaweza ukavileta na ukavitumia kwenye biashara yako? Okay? Sasa kuna hatua kadhaa za kufanya. Cha kwanza ni kujitambua, obviously, self awareness. Kujitambua ni muhimu sana kwenye endeavor yoyote ile. Hata kama umesema unataka kwenda Olympic kufanya sijui kukimbia Olympic, kabla ya kujua kabisa kama unaweza kupata ushindi, inabidi ujitambue kwanza, wewe una mapungufu gani? Una vitu gani unavyoviweza sana? Labda wewe ni mvumilivu. Uvumilivu unaweza kukufanya ushinde changamoto za namna yoyote. Na hata kama umeenda kwenye mashindano magumu kama ya Olympic, uvumilivu unaweza kukuta ndio kitu pekee ambacho kimesaidia wewe uweze kushinda. Kwa hiyo cha kwanza, tambua strength zako. Tambua vitu ambavyo wewe vinakufanya uwe noma. Okay? Lakini pia tambua maeneo ambayo wewe sio noma au maeneo ambayo unahitaji kuboresha. Hizo ni kama weaknesses. Sometimes ni vigumu kuzijua hizi. Kwa hiyo unaweza ukawauliza watu, marafiki zako wakwambie kuhusu wewe, au ukasikiliza marafiki zako wanasemaje kuhusu wewe. Kwa mfano mimi marafiki zangu waga wanasema, Mark Benfix. Naambia nawasikiliza kwa makini maana wanataka kusema nini? Mnataka kusema nini? Okay? Kwa hiyo marafiki zangu wanasema, mwanangu wewe unavyopenda kuzungumza unaweza ukawa mwalimu mzuri. Naambia sitaki kuwa mwalimu. Mimi ni mwalimu naturally, lakini sitaki kuwa mwalimu. Kwa hiyo kazi yangu kubwa mimi ni kufundisha wafanyabiashara jinsi ya kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hiyo nilikuja kuijua baada ya kuona ni vitu gani ambavyo mimi ni noma kwenye. Sababu mimi ni noma kwenye, najua marketing, naielewa marketing na kufundisha. Kwa hiyo kama hivi vitu vyote ni vitu ambavyo mimi naviweza sana, basi ninaweza nikavileta kwenye biashara yangu. Kwa hiyo understand your strengths and weaknesses. Alafu make sure you accept them and start working on them. That's very, very important. It's very important for you to know. Kwa sababu kama haujui ni vitu gani ambavyo wewe ni noma kwenye na haujui vitu gani ambavyo wewe ni mapungufu yako, basi itakuwa changamoto wewe kuenenda. Okay? Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, kujitambua. Hatua ya pili ni wekeza kwenye kujifunza. Invest in learning. Kama unaweza basi soma vitabu, angalia, tafuta course. Kuna watu wanafundisha huko mitandaoni, wanafundisha course tofauti tofauti. Kwa mfano sisi waga kwa ajili ya wateja wetu tunawafundisha social media marketing, tunawafundisha personal branding. Tuna course tofauti tofauti, lakini wengi sana wapo kwenye program zetu, coaching programs, alafu tunawapa hizo training. Unaweza ukasikiliza podcast, which leo kwa kuwa unasikiliza hii podcast, basi probability ni kubwa sana kwamba wewe ni mtu ambaye unaanza sasa kuwekeza kwenye kujifunza. Unaanza kuwekeza kwenye kujifunza. Kwa hiyo kama unasikiliza podcast kama hii, basi hongera sana. Kwa hiyo hakikisha ume subscribe hapo chini na itakuwa vizuri sana. Alafu niambie wewe ni nani, tujuane, wewe ni rafiki yangu. Alafu nimekuachia link hapo kama unataka kujiunga kwenye group la mashabiki wa hii podcast. Okay? Nimetengeneza group special kwa ajili ya mashabiki wa hii podcast. Kwa hiyo click hapo chini utaweza kujiunga kwenye hilo group. Probability ni kubwa sana kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kwanza. Utakuwa ni mtu wa kwanza kwenye hii episode. Yeah, kwa sababu hii episode ya season ya kwanza kwa huu mwaka. Okay? Sasa sababu kubwa kwa nini nakushauri sana ujifunze na uwekeze kwenye kujifunza ni kwa sababu knowledge is power, tunasema kwa Kiingereza. Knowledge ni mali. Knowledge ni ukiwa, ngoja nikueleze information. Yaani juzi nilikuwa nasikiliza podcast moja ambayo alikuwa anaongea Elon Musk. Alikuwa anasema jifunze sana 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 sana. Kila siku hakikisha umesoma vitabu. Tafuta kwa namna moja ama nyingine at least umepata taarifa kutoka kwenye vitabu. Na sio tu vitu specific, unaweza ukapata general knowledge, ukajifunza philosophy, ukajifunza chemistry kidogo, japokuwa ulifeli olepo. Okay? Ukajifunza siasa kidogo, ukaelewa siasa ni nini, ukajifunza uchumi kidogo, ukajifunza finance kidogo, ukajifunza marketing kidogo, ukajifunza vitu vidogo vidogo hivi. Baadaye ukijifunza vitu vingi utakuja kukuta ni vitu gani ambavyo wewe ni noma kwenye au vitu gani ambavyo una interest navyo. Lakini pia utajikuta ndani yako umeanza kupata nguvu ya kuendelea kusaka elimu, kusaka knowledge pamoja na kwenda kujikuza kwenye biashara yako. Okay? Kwa hiyo knowledge ni mali, na unapojifunza biashara yako inakuwa, kwa sababu unakuwa unaelewa sasa binadamu, unakuwa unajielewa pia wewe mwenyewe nature yako.
Kwa mfano ukiangalia, ukisoma vitabu vingi sana ambavyo watu wameandika kama kina Robert Greene, vyote vinaongelea nature ya binadamu. Kwa hiyo ukielewa nature ya binadamu sana sana utajielewa wewe. Sawa. Kwa hiyo invest in your skills, whether ni communication, whether ni marketing, whether ni self discipline, all of those things are going to be really really beneficial to you. Okay? So it's very important. Kama wewe ni entrepreneur, you have to be in a constant state of learning. You have to be in a constant state of learning. Other than that, watu ambao wanajifunza zaidi watapata idea poa zaidi ambazo zinaweza zikawa ni nzuri kuliko jinsi ambavyo unawahandle wateja wako na biashara zako, alafu mwisho wa siku unajikuta umerudi nyuma kwenye biashara yako, which we don't want. Na mimi sikutakii hilo kwenye biashara yako. Okay? Namba 3, jenga tabia za kila siku. Build routines pamoja na tabia ambazo zinakupeleka kwenye mafanikio. Kama siku yako haina structure, kama maisha yako hayana structure, kila siku hauna kitu ambacho unajua unakifanya kukupeleka kwenye mafanikio kwenye biashara yako, itakuwa ni changamoto. Biashara yako itakuwa na matokeo ambayo hayaeleweki. Ngoja nikupe mfano. Mimi kila siku inapofika saa 5, inapofika saa 6, ngoja niangalie kalenda yangu. Okay? Inapofika saa 7:30 mpaka saa 9:30 ni muda wa kutengeneza content. Na ni muda wa kutengeneza content na kuzipost. Sababu kubwa kwa nini nimefanya hivyo ni kwa sababu huo muda ni muda ambao audience yangu yuko active. Kwa hiyo nikipost kitu wakalike, wakashare, na chat nao, napiga nao story. Kwa hiyo lazima siku yako iwe na structure. Na sio tu asubuhi peke yake. Sasa hivi ni saa 1:26 asubuhi. Nimeamka saa 11 naanza kufanya mazoezi. Na sisemi kwamba ufanye hivyo. Hivyo ndivyo mimi nataka siku yangu iwe. Kwa hiyo wewe at least hakikisha una structure ya siku ambayo unaipenda. Na hiyo siku usijaribu kuicompromise. Kwa hiyo hakikisha kila siku una vitu ambavyo unavifanya vinavyokupeleka at least kwenye vinavyopeleka siku yako unavyotaka iende. If you can, kama wewe ni mjasiriamali, kama wewe ni mfanyabiashara, set a morning routine. Hakikisha una routine fulani hivi ya asubuhi ambayo inafanya mwili wako na akili yako na mind yako iwe tayari kwa ajili ya siku. Ujue kabisa ukizungumza na wateja leo utakuwa na energy nzuri, kwa sababu watu wakija kwako hawaji tu kwa ajili ya kununua hiyo bidhaa kama tulivyo establish mwanzo. Kwa hiyo ukiwa kwenye ile state ya kuwa active, umefanya mazoezi, hata kama ni push up, piga push up 10, piga push up 100, piga sit ups 10, sijui 100, vyovyote vile unavyoweza. Fanya mazoezi, changamsha mwili, utakuwa na energy nzuri siku nzima. Kwa hiyo it's very important uweze kujenga routine pamoja na tabia zako za siku. Okay? Kitu kingine ambacho ni muhimu kufanya kwa ajili ya kuikuza biashara yako na cha mwisho ni kuhakikisha kwamba umejenga mahusiano na watu ambao ni muhimu. Marafiki zako ni biashara yako. Sasa unaweza ukajiuliza, marafiki zako unapowahusisha labda na kitu unachokisema, wao wanakusupport au wanakurudisha chini? Kama unawahusisha marafiki zako na biashara yako alafu hawajali, sometimes unaweza kuwa hawajali kwa sababu hawaelewi, kwa hiyo sio lazima, sio muhimu, sio vizuri kuwalaumu. Lakini wakikuvuta chini, wakakukatisha tamaa, wakakuonyesha kwamba hicho kitu hakiwezi kufanya kazi, it's a challenge. Inabidi utafute labda marafiki wapya. Okay? So kama huna marafiki so far, marafiki wa namna hiyo, ndio maana nimekuachia link hapo. Ukijiunga kwenye group letu la WhatsApp, watu wa hii podcast, tunaweza tukawa at least tuna sehemu ambayo tunaweza tukawa tuna share mawazo, tunapiga story, which is very good. Okay? Na it's a nice space. Na unaweza ukauliza maswali na kuchangia, which is good. Okay? Kwa hiyo your network is your net worth. Na sio lazima network yako iwe watu ambao ni wakubwa, labda wanasiasa, sijui wabunge, mawaziri. Mimi ninao. Lakini sio lazima uwe nao. Marafiki zako ambao wanakusupport. Marafiki zako. Kwa mfano mimi na rafiki yangu wa fashion. Nimekuelezea na rafiki yangu ambaye ni nutritionist, na rafiki yangu ambaye ni mtu wa graphics, na rafiki yangu ambaye ni video editor. Hao watu wote napata knowledge tofauti tofauti kutoka kwao, na marafiki zangu ambao ni madaktari, na hawa watu wote tunakaa tuna share ideas. Na wao wakipata idea ya kibiashara, mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Yeah, ni mimi, kwa sababu we support each other and that's a very good thing. Kwa hiyo your network is your net worth. Surround yourself with people ambao wanakuchallenge au wanakuinspire, wanaokuonyesha kwamba unaweza hicho kitu. Sio watu ambao wanakuambia, ah, ndugu yangu wewe na hilo komwe lako. Okay, japokuwa kama una komwe kubwa, of course hata mimi nitasema, hey, wewe na hilo komwe lako. Lakini ninajua kabisa Hilo komwe lako ni kubwa kwa sababu Mungu alikupa ubongo mwingi ili uweze kuyafikia mambo yako. Okay? So it shouldn't make you ujihisi kwamba upo nyuma sana. Okay? Sasa nataka tuelewe jinsi ambavyo hayo maendeleo yako binafsi yanavyo translate kwenye biashara yako. Unaweza ukajiuliza hilo swali kwamba Mark Benvex, maendeleo yangu binafsi yana translate vipi kwenye biashara yangu? Okay. Unapokuwa bora kwenye maisha yako binafsi, utaona changes kwenye biashara yako. Ukijifunza kuwa mvumilivu, utajua jinsi ya kushughulikia changamoto za biashara yako na changamoto za wateja wako. So as you improve, your brand also improves. Kwa sababu people buy from wale watu wanaowaamini. Watu watakuja kununua kwako kwa sababu wanakuamini kwa jinsi ambavyo umejiweka. Ukianza kuacha kufocus kwenye kupata wateja wengi, ukaanza kufocus kwenye kuwapa wateja huduma bora, let's say. Utakisha kila mteja unamhudumia vizuri, na huyu mteja ataona kabisa ndani yake kwamba huyu mtu hajataka kunipiga, huyu mtu anataka kujenga relationship ya kibiashara ambayo ni kubwa. Kwa hiyo atakuamini, na siku nyingine atashauri watu wengine waje wanunue kutoka kwako, na hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo vile vitu ambavyo watu watavipenda kutoka kwako, watawashawishi watu wengine nao waweze kununua kwako ili wavione vile vitu walivyovienjoy. Okay? So nataka nikupe assignment kwa sababu mimi ni mwalimu, nimekwambia. Hapana, mimi ni professor. Mimi ni professor. Ya, mimi ni professor. Kwa kuwa mimi ni professor, nakupa assignment. Sawa? Leo nataka ufanye hivi. Nataka utafute notebook ya namna hii, au hakikisha una notebook, okay? Na kama hauna notebook, tafuta daftari, ila siku nyingine hakikisha una notebook ambayo ni nzuri. Ukiwa na notebook nzuri utaiheshimu sana. Nataka ufanye hivi, andika chini tabia zako tatu ambazo unahisi zinasaidia biashara yako. Au kama wewe ni mtu ambaye hauna biashara, basi andika tabia tatu ambazo unahisi zinaweza zikakusaidia kwenye maendeleo yako binafsi na maendeleo ya biashara yako, okay? Na kisha andika tabia tatu ambazo zinazuia ukuaji wa biashara yako. Sawa? Kama ni uoga wa kuchukua risk, kama ni kufanya procrastination, labda unapanga kesho ufanye jambo alafu haulifanyi. Sawa? So for each one write an action ambacho utachukua, kitu ambacho utafanya kuhakikisha umeimprove hicho kitu ambacho ni kizuri au umekiondoa, umekieliminate. Sawa? Alafu unaweza ukashare na mimi kama utakuwa kwenye group. Kama upo kwenye group, basi utaelezea kwenye comments au popote pale utakapofanya. Okay? Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho unahitaji kufanya siku ya leo kama kazi, kama wewe umeangalia hii podcast leo. Okay? So, my friend, kama umeenjoy hii episode, hakikisha umesubscribe, lakini pia share hii episode na rafiki yako ambaye unamkubali. Lakini leo nahisi tumejifunza kitu. Na kisha umesubscribe, umeacha comment kama una swali, na share hii episode na rafiki yako. Hakikisha umetufollow Instagram. Hii episode inaitwa Kamangia au Kamuhangire. Au unaweza ukanifollow kwenye account yangu ya Instagram, ni kuachia link ipo kwenye bio, kwenye description hapo chini. Na yeah, ndugu yangu, asante sana kwa kuwa na sisi, na tutaonana tena kesho au siku nyingine. Okay? Angalia video inayofuata hapa kama unaweza. All right, bye bye.